E bana, mzee Chembela, naona joto lilikuwa linakufukuta ulipokuwa, umeona utufuate tulipokuwa tunazungumza na mzee Masatu. Nimepita sehemu nikasikia Jumamosi timu ambazo zinacheza klabu bingwa na wale ambao ni wawakilishi wa klabu bingwa hapa Tanzania, Young Africans, watakuwa pale Zanzibar. Lakini wakaenda mbali kusema timu bora zitacheza siku ya Jumapili. Sasa hili liko vipi?
Unajua kuna kwanza nashukuru sana kwa kuzungumza hilo.
Naam.
Kwanza nina kitu fulani kiu, ndafu nitajibu swali lako.
Nini una gagaziko mzee Chembela?
Huyu mheshimiwa Masatu Ulomoji sasa hivi anasema kwamba wanunuzi wa tiketi Zanzibar hakuna, wanatoa bure. Sasa yeye ngoja kwanza, ana tiketi mkononi.
Imekuuma
Hizi tiketi kanunua mtu yuko Marekani. Je, yeye kapewa bure au kanunua?
umeanza na neno kanunua
Kanunua au kapewa bure?
Naomba nijibu hilo. Naomba adhibitishe Chembela kama tiketi hii kuna mtu kanipa kaninunulia. Nimenunua mwenyewe, hii ni mali yangu mwenyewe.
Basi achana naye, mimi ndio maana sipendi kuongea naye huyo. Tiketi anagawiwa na mwenyekiti, mimi naona hapa. Sasa mimi nimemuona, sikiza nikwambie.
Adhibitishe yeye kama mimi nimegawiwa. Thibitisha kama mimi nimegawiwa.
Sikiza, mimi nimemuona mpaka mtu alonunua tiketi. Yeye hajamuona. Ngoja kwanza, yeye hajamuona, lakini mimi nimemuona mtu alonunua tiketi.
huyo mtu aliyenunua tiketi
Aliyenunua tiketi nimemuona live. Muulize yeye kama kamuona ana rangi gani ya uso.
Jafeti, haya ndio maneno ya upotoshaji wa watu wa Yanga. Watu wa Yanga waambie tiketi shilingi 100 hawezi kununua. Nimenunua kwa fedha yangu, kwa hela yangu, tiketi yangu ninayo hii hapa.
Sawa, mwachie, mwachie.
So leo hayo huyo adhibitishe kama hii sio risiti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania TRA ya FD mashine.
Mwachie.
Adhibitishe kwamba hii sio.
Mwachie bana. Mimi nililetewa hapa 15,000 kutoka Uingereza. Namjua alioleta? Kazituma namna gani?
15,000 kutoka Uingereza. Huyo mtu 15,000 tu.
Kisugu amenikabidhi. Watu wanne 15,000 15,000 kila mmoja.
Okay.
Umeona hiyo?
60 hiyo. 60,000.
Yule bwana na mbele yako hii. Umeona hiyo? Sasa swala hili la tiketi Masatu asiongee yeye msaada. Kumbe umeona sasa? Umeona? Anakuambia msaada, msaada.
Saidiwa. Anajibu
Ngoja, anasema msaada. Msaada.
Jafeti, mimi nazungumzia msaada, wewe unazungumzia, mimi nazungumzia tiketi kununua. Yeye anazungumzia msaada aliyosaidiwa. Mimi sio msaada. Au mwambie kuonyesha, ngoja.
Ngoja.
Tuonyeshe risiti hayo uliyopewa.
Hiyo msaada.
Tupe risiti.
Hiyo msaada.
Tupe risiti. Ya
Umesikia bana? Mimi nataka nikufahamishe. Chagamba ndo amekuja nazo tiketi hizo 30 hapa. Akamtafua, ngoja kwanza.
mimi ya kwangu hii. Kama kuna mtu zimegawiwa aseme mimi ya kwangu nimenunua.
Haya basi bwana, ameisha. Swali lako lilikuwa unasemaje? Amekwisha.
Haya yameisha.
Maana huyu toka udogo anakaa na wanyama. Mimi siwezi kumweza huyu. Na anapiga uruzi mnyama anakwenda. Sasa mimi siwezi kumweza.
Wewe uko sahihi.
Niambia.
Mimi nimekuuliza kwamba wadau wanazungumza, nimepita sehemu nimesikia wadau wanazungumza klabu bingwa wanacheza Jumamosi siku ya kesho tarehe 21 saa 2:30 usiku.
Mimi mfugaji.
Ndio.
Alafu wakaenda mbali wakasema timu bora zinacheza siku ya Jumapili. Kwa mujibu wa wale niliowakuta eneo husika wanazungumza. Hili lipo sawa, klabu bingwa ni Jumamosi ila timu bora zinacheza Jumapili.
Unajua nikwambie babu, kiwango cha umri wa mtu, kiwango cha umri wa mtu ndio unatia ubora, hasa ukiwa na nidhamu ndio unatia ubora. Kwa hiyo Simba kuambiwa bora ni sawa sawa, kwa sababu mara nne ameingia robo, sijui sikosei hiyo nini shirikisho, sijui ameingia mara ngapi?
Mara moja,
Mara moja. Kwa hiyo jumla mara ngapi hizo?
mara tano.
Mara tano. Sasa lazima aambiwe, na hao wengine wanaocheza lazima waambiwe bora. Mimi unajua, kwa hiyo mimi was crash. Ushawahi kuniuliza swala la kwa nini Simba amepewa kwamba kocha bora yule na yule mfungaji bora? Niliwaambia watu, yeye sasa hivi, kwa sasa hivi yeye ndo anaongoza kwa pointi. Kwa hiyo huwezi kumwambia sio bora. Na hiyo unaniuliza wewe na kufahamisha tena. Ameambiwa Simba bora kwa sababu yeye ameshaingia kwenye mashindano mara nyingi. Kwa hiyo unamtoaje wewe?
Waarabu namna ambavyo wameingia hapa, wameingia kwa kujihami sana, tofauti na CBE ambao wao tayari wapo Zanzibar. Wamehakikisha kila kifaa wanachokuja nacho basi ni mali ya kwao, imetoka kwao Libya. Hii ni kiashiria kwamba wao pia wana hofu ama pengine labda wana pressure Kuelekea game ya marejeano baina ya Simba kwa wao ambao ni wageni hapa nchini?
Mimi bwana huwa naongea sports mpira. Umeona hiyo? Kwanza uelewe kwamba Simba ni mnyama mkali. Wewe hata kama utaenda na bunduki porini, utaenda siji na mchele, utaenda na nini, lakini anakutaimu, anakuua tu. Umeona hiyo? Sasa hilo mimi silikatai. Kwa sababu weshakuja watu wengi wa Simba. Timu nyingi zimekuja za Simba na mapipa ya maji nini na nini. Wacha hawa sasa hivi wamezuiliwa, lakini walikufa. Umeona hiyo? Walikufa. Sasa wewe kuja yeye na vyakula na nini inasaidia nini?
Mpaka walinzi wa dakika 90.
Mambo ndani ya uwanja, mambo hayako kwenye chakula. Mimi wanaongea kila siku kama ndio uchawi au si mazingira yanaingia wanafaa. Yaani sisi tungekuwa tunaitumia Sumbawanga kuchukua kombe la kimataifa Afrika au la dunia. Lakini uchawi bila mpira hakuna kitu. Mimi nakwambia.
Alafu watu hamna uwanjani
Uroge na uwe na watu. Sio uroge kwamba chukuane sisi hapa station kuna vijana hapa tuwachukua twendeni mkacheze na KMC. Tuoge sana hapo wakacheze na KMC kama atashinda.
watakapoburuzwa hata
Hiyo vibaya. Kwa hiyo hiyo wala usiogope wewe. Waje na nini waje na nini, lakini hapa si ndo kwetu. Mimi naongea mpira hapa kwetu.
Eka visiwani Zanzibar
Wazungu wanakwamba feel your home. Jisikie uko nyumbani.
nyumbani. Akumbe vitu vipo baharini.
Kwa nini visiwepo? Jisikie uko nyumbani ndio inapokuwa. Yeye kama kashindwa kwake.
Wageni wanatakiwa jisikie hapo nyumbani.
Sisi tuko nyumbani, wao nyumbani kwao wameshindwa. Kwa hiyo sisi tuko nyumbani.
Kazi inakuja kumalizikia hapa.
Ndio maana nikakwambia hivyo. Mimi sina mambo ya barabara kusema oh Simba imefanyaje nini. Wacheze washinde.
Zanzibar pia pilika pilika zinaendelea. Kwa siku ya jana nimemuona Ally Kamwe akikata tiketi, yani akiwakatisha tiketi watu ambao wanakwenda pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba siku ya kesho wanakuwepo uwanjani. Natamani kusikia kutoka kwako, wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao watakwenda visiwa vya Zanzibar kuishuhudia Young Africans, lakini pili, matarajio yako kwenye hiyo game, tayari Young Africans wana uhakika wa kuyaona makundi kwa msimu huu wa 24-25 kama ilivyokuwa kwa 23-24.
Brother, sikiza nikwambie, mpira ni mchezo wa hatari sana. Ndio maana unakuta watu wanazimia uwanjani, wengine wanakufa moja kwa moja. Kuna mtu mmoja katika mchezo wa mpira umeona anaitwa dakika 90. Huyu mtu mbaya sana. Huyu mtu anaua watu, huyu mtu anawafanya watu wawe machizi, huyu dakika 90. Kwa hiyo mimi ninachokwambia mpira ni dakika 90, isipokuwa barabara la maneno ya watu. Okay. Umeona? Lakini mpira ni dakika 90.
Unaziheshimu dakika 90.
Sana tu. Sana tu. Lakini maneno ya barabara mtaani, mimi namuua yule, mimi nafanyaje? Unamuuaje? Ushaingia kwenye pichi? Cheza mpira kwanza tuone.
Lolote linaweza likatokea kwenye dakika 90.
Ndio maana nikakwambia yule mtu hatari, anaua. Umeona, anaua yule. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba Yanga atashinda. Wajitahidi washinde. Na nawaambia wana Simba nao wajitahidi washinde, lakini wasifunguke vibaya.
Tahadhari hiyo
Tahadhari namba, wasifunguke vibaya.
vibaya
Kama kocha anasikia mimi naongea kindengereko, basi aseme wasifunguke vibaya. Akiwaambia watoto wafunguke vibaya, linaweza likatokea jambo la ajabu ajabu, watu wakafa ndani ya hiyo dakika 90. Umeona?
hapo kwenye
Hata Yanga nao wasione kwamba goli wanapata goli moja wakaona kwamba labda mambo tayari, bado kabisa.
mambo tayari yamemalizika.
Bado kabisa. Kama wangerudi kule na goli 3 2, hapo kidogo mtu unaweza kusema kwamba mimi nishamaliza issue hii. Umeona?
Sasa
Lakini barabara la vijana au wazee sisi wa Yanga na Simba lazima tuseme hivyo.
kichaka ambacho mnakwenda kukifyeka ni kichaka cha nini, mzee Chembela?
Brother, mimi hata sikijui hicho kichaka. Sikijui kabisa. Wala sielewi kichaka cha nini.
Mimi nikadhani nawe ni miongoni mwa wale ambao unafahamu hicho kichaka mna
Mimi najua kichaka hakuna kichaka gani cha kufyekwa. No, I don't know.
habari.
Sielewi.
Hicho kichaka.
Huyo alozungumza kazungumza kama yeye. Mimi sielewi.
Nazungumza kama afisa habari, sio kama
Kama afisa habari, mimi sielewi.
wa Young Africans.
Kwani Alice alishazungumza watu wa nini wapake rangi, mimi si nilikataa. Kwa hiyo mimi siwezi kukubali kitu cha kawaida. Kichaka sikijui, kichaka sikijui niseme kwamba kichaka.
Black White mzee Chembela.
Wakiniuliza watu wa Simba kichaka gani, mimi nasemaje?
Ndio hicho tunakuuliza hicho kichaka, pengine labda we mzee mwanamiki unafahamu kichaka
Mimi atafutwe hali ajibu, mimi sikijui.
hicho, wala ukifahamu hata kidogo.
Sikifahamu kabisa.
Bana, unawaambia nini sasa wanayanga ambao wapo visiwa vya Zanzibar, waliopo Dar es Salaam, ambao wanajiandaa kwenda kwenye mchezo huo, lakini wana Simba ambao wao pia wanaingojea siku yao ya Jumapili kwa ajili ya kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi kwanza kabla hayo yote, mimi nataka nimshukuru yule kijana alikuwa United States of America, kama kuna watu wengine wana mioyo namna ile. Kwa sababu watu wamepiga kelele hapa station, watu wanaijua, viongozi wa Yanga na Simba wanaijua, na wanajua hapa kuna watu wengine wana uwezo, wengine hawana. Umeona? Lakini mimi nashukuru sana leo kumuona yule bwana mdogo, maana bwana mdogo yule kununua tiketi 30 akazileta hapa. Jamani, kila mwana Simba au mwana sports anataka kwenda kuangalia mpira, basi agawiwe tiketi. Na Yanga nao wajaribu kufanya hivyo, sio wana support watu pembeni, wanawapa pesa pembeni. Hapa station sisi tuna viongozi wetu, umeona hiyo? Na wanapotoa kitu kama hicho lazima akiwafikia hapa, umeona? Sio anapewa sijui dosa sijui na so vitu kama hivyo vinakuwa havifiki, umeona hiyo? Walete hapa kama alivyoleta huyu jamaa.
Kukoseana uaminifu.
Uaminifu hamna, tamaa, vijana wana tamaa. Lakini huyo mheshimiwa amesema hizi tiketi ziende station wakagawiwe watu wanaokwenda mpirani. Ndio maana Mnyamwezi mmoja na Msukuma anajidai kwamba kanunua tiketi kumbe imetoka United States of America. Maana ile inaitwaje ile, unaongea na mtu unamuona hivi akiwa hata wapi huko?
USA hiyo WhatsApp hiyo
Ndio inaitwaje? Nini?
video call.
Video call. Nimemuona sasa anaongea na Kisugu. Anasema sawa bwana, nimekuelewa.
Kwenye video call.
Anaambia asante sana, tunashukuru bwana, ni Mwenyezi Mungu akusaidie. Nimemuona kwa jicho langu hili.
Mweupe mweusi.
White aliyonunua tiketi.
What?
Nimemuona kwa jicho hili. Umeona? Anasema sio hiyo tu. Mambo mengine yatafuata. Sasa na Yanga nao waige, kuiga sio vibaya. Umeona? Kuiga sio vibaya. Hapa kuna watu wengine hawana hela kwenda mpirani.
Sahi.
Hapa kuna watu wengine hawana uwezo wa kwenda Unguja. Sasa lazima iko sababu hapa hiki ni kituo kikubwa ujue.
Kubwa.
Tanzania mzima hiki kituo kikubwa.
Stesheni kama stesheni.
Hapa kama makao makuu ya matawi yote au watu wote wanaongea Tanzania hapa. Umeona? Kwa hiyo naambia wana Yanga waende wakaangalie mpira, lakini viongozi na wasisitiza tena waige mifano ya wenzao. Kutoa sadaka sio mbaya, lakini itoe sadaka ikiingia kwenye mfumo
Kuna mikono ya watu ikipita pale inateketea.
imekufa, imekufa, imekufa. Hivi anaweza kakuita hata wewe bana, njoo wewe, si unaenda pale kwa Joje, naomba mzigo huu ufikishe kwa mwenyekiti, waambie kwamba huu mzigo umetoka Dar es Salaam Young Africa, wagawie watu wana michezo. Maana yule akuchagua akasema wana michezo.
Hilo limesikika mzee Chembela.
Lingine unasemaje?
Mimi nakushukuru kwa sababu tayari ushawaasa watu wa football na umetoa rai yako kwa wale ambao huwa wanatoa mawili matatu kwa ajili ya wanayanga na yanatakiwa yawafikie wenyewe wana
Ndio imevyokuwa na ndivyo watu wanavyokuwa wanaendelea, na ndio mpira wenyewe.
ndio mpira wenyewe.
Wao wanasema kwamba hivi, lakini maneno yote yanatoka hapa. Sasa Simba kafumua kile kikosi kutoka hapa. Mimi nakwambia ukweli.
Kile kikosi
Nakwambia ukweli kabisa. Kafumua kikosi kile akaleta kwa sababu ya hapa.
wamekuwa wengi stesheni
Watu wanashutumu hivi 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 hivi.
bana hivi
Kwa hiyo wale watu hapa wanaosifia sasa hivi wanakwenda kama pikipiki. Basi sosi yenyewe imetoka hapa station sana.
paheshimiwe. Kwako mzee Masatu, tunamaliza vipi?
Mimi nashukuru sana kaka yangu kawaasa wana Yanga mambo ya hekima na busara, na ni kweli. Lakini bahati mbaya kaka yangu anashindwa kuelewa jambo moja, kwamba jahazi la passion la kuingia mpirani litawapita kwa sasa utamaduni wao. Utamaduni huu wa Tanzania nzima na Afrika nzima na dunia nzima ni wana Simba peke yake. Na ni kweli anachosema kwamba mshabiki wa Simba kutoka Marekani kuna kaleta kwa mwenyekiti kama 100 zui ngapi tiketi kwa watu wamepata, sio elewa. Lakini huu ni passion ya timu gani? Wasione aibu kama kakaangu anavyosema Chembela, wana Yanga wajifunze kutoka Simba. Simba ndio role model wa mpira Tanzania. Kwamba chochote kizuri lazima kifanywe na Simba. Zaidi ya Simba huwezi kupata chochote, labda usafiri nje. Kwani ukapata gharama kubwa ya kusafiri kwenda nje ukagonge passport, uombe visa, wakati chuo kiko Msimbazi pale tu.
Ukitaka kuvaa vizuri kupendeza, jezi nzuri Simba Sports Club. Ukitaka viatu vizuri vya mpira Simba Sports Club. Ukitaka football nzuri, leo naita mpira biliani limeanza wapi?
Utamkela mzee.
Ngoja pira hapana. Pira biliani ni kweli, pira biliani imetoka wapi? Lakini kikubwa tu tumalize ndugu yangu, wana Simba wenzangu, narudia tena kuwaita kwa moyo mkunjufu na kwa uchungu mkubwa. Passion ya kuingia mpirani ya wana Simba, kuvaa jezi nzuri ziko Sunday One, jezi zipo. Benjamin Mkapa sio mbali. Msemo wa mdogo wangu rafiki yangu kipenzi Kisugu anasema Dar es Salaam peke yake ina wakazi zaidi ya milioni ngapi?
Milioni 8.
Milioni 8. Wa Dar es Salaam peke yake wakiamua kukasirika tu dakika 15 Benjamin tunaifunga.
Ticket sold out.
Dakika 15 tunafunga ule uwanja. Unaelewa? Hatuhusishi tena wilaya, wala hatuhusishi mkoa wa Pwani, wala hatuhusishi wapi. Sisi wenyewe tunaweza kulimaliza. Lakini kwa sababu ni utamaduni wetu, Ahmed Ally anapambana, bado anawaita wana Simba na sisi tunamsaidia, wana Simba tunawaita, lakini kikubwa zaidi ni tumependeza. Tofauti ya shabiki mwingine wa timu nyingine kumjua ni jezi utakayokuwa umevaa wewe. Ndio utamjua ni Simba mwenzangu, nimpe lifti barabarani tuwahi Benjamin William Mkapa. Lakini kama utakuwa umevaa shati la kitenge, wewe tiketi yako barabarani, mimi nitakupita na gari sitakujua. Lakini Jumapili kama naelekea Taifa nikaona jezi barabarani imesimama, mimi lazima nipige hodi nikupe lift nikupeleke uwanjani, kwa sababu nitajua kwamba ni mwenzangu anataka kuwahi Benjamin William Mkapa.
Tumalize, stesheni imeitika na itaitikia wito katika dimba la Benjamin Mkapa.
Vibaya sana. Sisi hakuna siku ya mechi yote kubwa ya Simba Sports Club tukakaa nyumbani. Tunazima TV, tunazima redio, kinabaki kituo kimoja.
Moja tu.
Uweze kuwa unasikia maneno ya Baraka Mpenja analalamika kwenye Benjamin William Mkapa, wewe uko nyumbani, itakuwa ni dhambi, ni aibu. Hiyo ukisikia asalamu alaykum Afrika, asalamu alaykum Afrika Mashariki na Kati, asalamu alaykum Tanzania, asalamu alaykum Dar es Salaam. Bana nasema hivi, miongoni mwa kitu walichokiomba wana Simba Tanzania nzima na Dar es Salaam kwa ujumla, wote tuende tukapambe uwanja, tukarudishe goli tulilofungwa sisi la mashabiki kujaa uwanjani, tulimalize. Na mimi natamani sana Baraka Mpenja wakati atamka maneno haya, mimi nipo uwanjani mapema. Mungu akijalia mpaka saa 8 mimi nitakuwa ndani ya Benjamin William Mkapa.
Hapo kwa Mpenja umezitaja hizo asalamu alaikum vizuri sana kwa mtiririko. Ukipewa wewe game ya Simba walau upashe pashe koo kwa kuitangaza utaweza?
Unajua Mwenyezi Mungu huwa anamjalia kila kiumbe uwezo wake. Mwenyezi Mungu amemjalia Baraka Mpenja uwezo wa pekee yake hata kutangaza mpira katika bara la Afrika na Tanzania kwa ujumla. Hana mshindani kwa peke yake. Ndio kachukua nafasi ya kina Charles Hilary, wakina Ahmed Jongo, wakina Ahmed Kipozi, marehemu kina Dominic Chilambo. Hao ndio walikuwa mabingwa kutangaza mpira Tanzania. Kipindi hicho hatuna TV, hatuna nini. Kwa hiyo bwana mdogo, yule bwana mdogo yuko vizuri. Kwa sababu wakati anasema maneno hayo, na kikubwa zaidi Ahmed Ally alichokizungumza upande wa kuingiaji mpirani, nafikiri tumtoe mashaka. Wana Simba wameshaitika, wanaendelea kukata tiketi na asilimia kama zinazoonekana. Nina imani mpaka Jumapili ama mpaka Jumamosi tunaiua kesho, wewe ndio kaambiwa tiketi zote zimeisha.
Umekuwa muumini sana wa kuwaasa wana Simba kuhusiana na swala la kununua jezi, na raundi hii mmepewa utaratibu, yani mtoko, namna ambavyo mnatakiwa mtoke kwenda katika dimba la Benjamin Mkapa. Hiyo ndo moja ya faida ya kwamba kuwahasa watu wapate jezi za Simba Sports inapotokea jambo lao au shughuli yao, moja kwa moja wanavalia uzi ambao ni rasmi wa msimu husika kwa ajili ya kwenda kuanikiza.
Mimi nizungumze tu kwa ukweli, timu ya Simba iko vizuri na Mungu ametujalia. Ukiipenda Simba ni miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Ndio timu ya kwanza kuvaa jezi nzuri ndani ya ardhi ya Tanzania, ndio timu ya kwanza kuvaa viatu. Swala kuhusu kuvaa jezi, Simba ndio mara pake. Wana Simba wote ni waase, tukaenda tukanunua katika maduka yetu ya Sunderland ndio Nuruani, jezi zipo Tanzania nzima. Tunastahili kupendeza kwa rangi zetu halisi, jezi iliyo bora, jezi ya kiwango cha FIFA. Jezi ya Simba ni ya kiwango cha FIFA, matirio yake, ubora wake. Kwa hiyo jezi zipo kila mahala, zinaweza kuuzwa. Itakuwa ni aibu ni kubwa unakuwa na shati la kitenge ndani ya Benjamin William Mkapa Jumapili. Utakuwa utafuta jezi yako ya blue, nyekundu ama nyeupe na tiketi yako umeshika mkononi. Hili jambo tutakuwa sisi tukalifanya mara mbili ya Libya wao walivyofanya. Hii ndio passion ya Simba kuingia mpirani. Sisi ndio mashabiki bora barani Afrika.
Leseni nani tuzo hiyo bado tunashikilia mpaka leo haijatoka. Simba ndio timu pekee inayopendwa barani Afrika yenye uwezo wa kujaza viwanja vyote barani Afrika. Tumeshindwaje kujaza uwanja wa kwetu Benjamin William Mkapa watu 60,000? Kama tunaweza kujaza uwanja Libya, Misri, Ivory Coast, Ghana, Zambia, Malawi, ndio timu pekee yenye sifa barani Afrika kwamba ina uwezo wa kujaza uwanja popote barani Afrika bila mashaka yoyote.